Naitwa Samuel Panda Ng'hwani, ni diwani mteule wa kata ya Kirumba nikiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Kimsingi namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi, ametusimamia toka kipindi ambacho chama kilitangaza, kilifungua mlango wa sisi kuingia kuomba ridhaa, kushindanishwa na hatimaye chama kikapata mteule mmoja. Kimsingi ulikuwa ni mchakato ambao umehusisha watu wengi. Ni demokrasia imekuzwa, imeruhusiwa kwa kila mtu kufanya kwa namna ambavyo alikuwa anaweza, ili mradi asivunje kanuni, sheria na taratibu za chama. Tulishindana kwa demokrasia kwa uzuri na hatimaye mwisho wa siku mshindi alipewa nafasi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi walipewa dhamana yao, wakapendekeza walioona anafaa, mchakato ukafanyika, vikao vikafanya, hatimaye mteule akapatikana. Taratibu za kawaida za chama zikafanyika na tukatambulishwa kwenye tume, kisha tume ikatupa nafasi, tukajaza fomu na kisha taratibu za kawaida za kitume zikafanyika na hatimaye tumeruhusiwa sasa na tume kuomba kura. Kwa sisi kata ya Kirumba tumejipanga kufungua kampeni zetu soon, kwa sababu tulipanga kufanya kampeni ya mkoa. Baada ya hapo tutakuwa na kampeni za ngazi ya wilaya, kuzinduzi wa kampeni ya wilaya. Baada ya hapo tutafanya sisi. Kwa lugha nyingine, ndani ya muda mchache kutoka mwezi huu wa 9, muda wote baada ya kukamilisha taratibu zetu, tutazindua rasmi kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Kirumba. Nikipewa dhamana na wana Kirumba, yako mambo vipaumbele. Kimkweli nilisema mambo sita. Jambo la kwanza muhimu kabisa ni kumuunga mkono Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nasema kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kipaumbele nambari moja kwangu ni maendeleo, maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu. Naposema maendeleo ya watu, ziko sera nzuri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinasimamiwa na Chama cha Mapinduzi zinazokusudia kuyaboresha maisha ya watu. Naposema kuboresha, naongelea habari ya ajira, napoongelea habari ya mikopo, upatikanaji wa fursa sawa kwa wote, kwa kina mama, vijana na walemavu. Lakini tunaongelea fursa sawa za biashara. Kwa maana nyingine, tutatengeneza vichocheo, tutashauri halmashauri kutengeneza mazingira mazuri ya biashara ili mwisho wa siku watu wengi wajihusishe kwenye utafutaji na tubadilishe na boreshe maisha ya watu. Lakini sambamba na hapo, iko habari ya maendeleo ya miundombinu, maendeleo ya vitu. Tuna michakato mingi, tuna ujenzi wa soko zuri la kisasa, mtandao wa lami na maendeleo mengine, lakini yako mambo bado tunayoyahitaji. Ziko changamoto kadha wa kadha, barabara zetu huko milimani bado tunayo changamoto. Vipaumbele vya Chama cha Mapinduzi tutaenda kushughulika navyo. Tumewaahidi wana Kirumba, wakimchagua Samuel Panda Ng'hwani, haya mambo yataenda kufanyiwa kazi kwa uzuri. Lakini sio hilo tu, tulisisitiza habari ya utu, tutaenda kushughulika na huduma za jamii, kusaidia wahitaji, kusaidia watu, lakini changamoto kama za wafiwa na vitu kama hivyo tutatoa, tutajitahidi kuwa karibu zaidi na jamii. Sio tu hilo, liko habari ya utawala bora. Ziko changamoto ndogo ndogo ambazo kiukweli chini ya mamlaka yangu kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo wa kata hii ya Kirumba, nikipewa dhamana na wana Kirumba, nitahakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya kitumishi, ya kiutawala, ili watoa huduma na watendewa huduma wote kwa pamoja tufurahie huduma ya watawala tuliopo, ili mwisho wa siku tuweze kuchangia maendeleo katika nyanja zetu tofauti tofauti. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kiukweli mama amejithibitisha, amejieleza kwa uwazi kabisa kwa namna gani anapenda watu wake, ni kwa namna gani anaenda kugusa maisha ya Watanzania, ni kwa namna gani anatafsiri kazi na utu. Nasema kazi na utu kwa sababu yako mambo ameyagusa yanayoenda kuhusu ajira, utumishi na kazi, lakini ndani yake yako mambo yanayoenda kugusa utu wa watu. Ninapoongea habari ya bima ya afya kwa wote, tulisikia kama historia, tulisikia kama mchakato. Leo tunasubiri siku 61 tu. Baada ya hapo rais akiapishwa, tunatarajia ndani ya siku 100 jambo hili linaenda kubadilika kuwa historia. Ninasema inaenda kubadilika kwa sababu mchakato na mtaratibu wote umekwisha kutangazwa. Jambo hili wana CCM, Watanzania wote tukishirikiana tukamchagua Mama Samia, ni hakika jambo hili litaenda kubadilisha ulimwengu wetu. Tutapata huduma bora, huduma zimeboreshwa za matibabu, hospitali zetu zimejengwa, huduma ziko tayari, zinatuhitaji sisi tu wa Tanzania. Tukichague Chama cha Mapinduzi, tumchague Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, tumchague mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi, wakaweze kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sio tu hilo, liko jambo ameongea kubwa nyeti na yumkini limekuwa likisumbua wengi sana. Habari ya ndugu zetu waliolala umauti, habari ya ndugu zetu waliopumzika. Tafakari namna gani familia fulani zinazoumia na kufedheheshwa kwa kunyimwa miili ya ndugu zao. Angalia mbali gharama kubwa ambazo wameziingia kwenye matibabu na kumpoteza ndugu yao, lakini bado kwa taratibu zilizokuwepo zilikuwa wananyimwa haki ya kupata kwenda kumstiri ndugu yao. Lakini mama kwa kulitambua hili amefungua sasa ukurasa, ametoa ndani ya siku 100. Akipata dhamana hiyo, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wana CCM wote, Watanzania wote, Tukishirikiana kwa pamoja tukamchagua huyu mama, mama yetu mpendwa, rais wetu mpendwa, Chama cha Mapinduzi na ilani yake kitaenda kubadilisha hili jambo kuwa historia. Kwa lugha nyingine, itakuwa sasa ni ruksa kuchukua mwili, kuzika na taratibu zingine za kiserikali zitafanyika baada ya hapo. Hakuna zaidi ya kusema zaidi ya kumchagua Mama Samia. Ni kweli yako mambo mengi zaidi ya 11 ameweka kipaumbele, lakini kwa siku 100 unaiona nuru, unaiona kesho ya Tanzania, unaona namna ambavyo mama anajichora ramani nzuri, anaichora tumaini la Tanzania ijayo. Tumwombee heri kwa Mwenyezi Mungu. Sisi Mwanza tunaamini Mungu akimpa uzima, sisi hatutafanya makosa. Tarehe 29 ya mwezi wa 10, hakika hatuna chaguo jingine bora zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.